Kuna watu wengine huko sijui ni wao au wametumwa, maana watu wengine nao kutumwa kunawezekana. Wana kauli mbiu yao ya tena haina tafasiri ya Kiswahili, ni Kiingereza tu. No reform, no elections. Kiswahili chake kinasemaje? Na kama haina tafasiri ya Kiswahili, hii kauli mbiu ni ya hapa au ya Ulaya? Lazima tuelewane, nchi hii ni yetu wote. Kuna kiongozi wetu mmoja sijui alikuwa amelewa, akasema ataichoma Tanzania tuanze upya. Tukasema haiwezekani, huwezi kuchoma Tanzania, sio ya kwako, na Watanzania hawezi kukupa kibali cha kuichoma Tanzania. Hata ukichoma nyumba yako unayoishi tunakukamata, maana ni kosa la sheria. Sasa tunakwambia hivi sasa wanasemaje? Kwa sababu Rais Samia alipoapishwa kuwa rais, kulikuwa na maneno, nchi haikosi matatizo. Na wenzetu wanaosema hiki Kiingereza walikuwa wamekimbia nchi. Rais akawaambia njoni, mtakuwa salama. Na wako hapa na wako salama. Leo nimesoma sio walikuwa wanaenda Angola, sio wamewanyang'anya passport. Huko ni Angola, lakini sio hapa. Hapa hatujawanyang'anya passport tena, hiyo expire tunawapa ili waende wanakotaka, alafu warudi salama. Serikali ikae kimya, sisi tunasimamia airport ya Angola. Airport ya Angola inasimamiwa na watu wa Angola. Labda wana jambo lao wa Angola wanawatilia shaka, sitajuaje. Hawajawaua, wangewaua tungesema kwa nini mnaonea watu wetu? Kuambia tu msiingie, si warudi nyumbani.